Wafahamu wachezaji hatari wa Marumo Gallants dhidi kuelekea mchezo wao dhidi ya Yanga. Bwana, Yanga wamefanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali. Wanatarajiwa kukutana na klabu ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Lakini kabla ya kukutana nao, basi ngoja tukupitishe uwafahamu wale wachezaji hatari wa Marumo Gallants kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga. Mchezaji wa kwanza ambaye ni hatari anaitwa Langa Chivaviro ambaye kwa sasa ndiye mfungaji bora ndani ya kikosi cha Marumo Gallants. Langa Chivaviro mwenye umri wa miaka 30, mwenye uraia wa Afrika Kusini. Mchezaji huyo anacheza katika eneo la ushambuliaji akiwa tayari amefunga jumla ya mabao 11 kwenye ligi kuu ya nchini Afrika Kusini, akishika nafasi ya 4 kwa ufungaji bora katika ligi kuu ya nchini Afrika Kusini nyuma ya Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns, ambapo Langa Chivaviro amefunga jumla ya mabao 11 kwenye ligi kuu ya nchini Afrika Kusini. Lakini kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, star huyo amefunga mabao 5 lakini akiwa hajatoa pasi ya bao moja kwenye kombe la shirikisho. Ndiye star mkubwa kama ilivyo kwa Yanga alivyokuwa Fiston Kalala Mayele. Unapomtaja Fiston Kalala Mayele kwa Yanga, kwa maana ndio kilele cha washambuliaji, kinara wa Yanga, basi Langa Chivaviro pia ndiye kinara wa upachikaji mabao ndani ya Marumo Gallants, ambapo kwenye kombe la shirikisho wanalingana mabao na Fiston Kalala Mayele, wote wana mabao 5, lakini Mayele akiwa na mabao 5 na assist 1, Langa Chivaviro ana mabao 5 peke yake. Kwa sasa huyo ndiye star mkubwa ndani ya Marumo Gallants. Hivyo Yanga wanatakiwa kuwa makini wanapokutana na Marumo Gallants kumkaba mshambuliaji huyu ambaye ni kinara wa mabao ndani ya Marumo Gallants. Mchezaji mwingine anaitwa Katlego Oladisa. Bwana Katlego Oladisa huyu ndiye Aziz Ki wa Marumo Gallants, ni kiungo wa ushambuliaji wa timu hiyo ambaye mpaka sasa kwenye kombe la shirikisho ana assist 2 na bao 1, lakini kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini ana mabao 5 na assist 7. Jamaa yuko vizuri. Kwa ujumla ana uchangiaji wa mabao 15 mpaka sasa kwenye michuano yote ndani ya Marumo Gallants. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani jamaa ni kiungo mshambuliaji. Katlego Oladisa ana miaka 24 akiwa amepitia timu kubwa kama Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns kabla ya kutua Marumo Gallants. Kwa hiyo huyu ni mchezaji wa kuchungwa kabisa. Katika umri wa miaka 24, raia wa Afrika Kusini amepita katika vilabu vikubwa kama Orlando Pirates pamoja na Mamelodi Sundowns kabla ya kutua Marumo Gallants. Kwa hiyo hapa Yanga wanatakiwa kumchunga kweli kweli mchezaji huyu. Huyu kama unavyomwona Aziz Ki ndani ya Yanga, basi Katlego Oladisa ndiye Aziz Ki wao ndani ya Marumo Gallants. Mchezaji mwingine anaitwa Selimpilo Ngema. Huyu pia ni mchezaji wa kuchungwa na Yanga, ni mchezaji hatari kweli kweli ndani ya kikosi cha Marumo Gallants. Selimpilo Ngema ana umri wa miaka 25, ni kiungo mshambuliaji wa Marumo Gallants ambaye sifa yake kubwa ni kupiga mashuti ya mbali kama ilivyokuwa kwa Faisal Salum Fei Toto. Msimu huu kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, Selimpilo Ngema amefunga mabao 4 kwa mashuti makali nje ya boksi, akiwa ndiye mchezaji kinara wa kuweza kufunga mabao mengi nje ya boksi msimu huu katika ligi kuu ya nchini Afrika Kusini, nyuma ya Mokoena anayekipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Selimpilo Ngema katika michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho akiwa anaitumikia klabu ya Marumo Gallants amefunga mabao 2 na assist 1, lakini katika mabao hayo mawili bao moja amefunga kwa shuti kali kweli kweli akiwa nje ya boksi la wapinzani. Kwa hiyo msimu huu ndani ya Afrika, katika ligi ya Afrika Kusini ameweza kucheza michezo yote akiwa na Marumo Gallants, jambo ambalo limeonekana kwa kiasi gani amekuwa na umuhimu mkubwa ndani ya kikosi hicho. Kwa ndani ya Marumo Gallants, Selimpilo Ngema ndiyo nguzo kubwa ya kocha Darren Kelly kuweza kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza, kwa maana ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu misili Asman Dichuji au Xabi Alonso, yule wa Liverpool na Real Madrid na Bayern Munich na timu ya taifa ya Hispania. Amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi ndefu. Selimpilo Ngema ndiye nguzo wa kocha wa timu ya Marumo Gallants katika kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza. Na katika mchezo ambao Marumo Gallants waliweza kucheza dhidi ya klabu ya Pyramids kutoka Afrika Kusini, alionekana Akitengeneza pasi nyingi sana za kushtukiza, kwa maana amekuwa na uwezo mkubwa wa kupiga zile pasi ndefu pale ambapo mkiwashambulia. Marumo Gallants wamekuwa wanatumia mfumo wa 4-3-3, lakini mara zote wamekuwa wakifanya vyema wanapotumia mipira ya kushtukiza kwa maana ya counter attack. Mtu mwingine wa kuchungwa kuelekea katika mchezo huo basi ni kocha mkuu wa timu hiyo Darren Kelly. Huyu ni kocha ambaye ameweza kufundisha vilabu kadhaa, ambapo amepitia katika klabu ya Simba, amepitia katika klabu ya Azam, lakini amepitia katika klabu ya Gor Mahia. Kwa hiyo anaufahamu utamaduni mzima wa Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba timu za Afrika Mashariki nyingi anazifahamu. Darren Kelly amekuwa akitumia mfumo wa 4-3-3 ndani ya Marumo Gallants na amekuwa akifanya vyema mpaka kuifikisha timu hiyo katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ndio mara yao ya kwanza Marumo Gallants kufika hatua ya nusu fainali kama ilivyokuwa kikosi cha Yanga, pia ni mara yao ya kwanza kufika hatua ya nusu fainali. Wanaweza kukutana na mtihani mkubwa zaidi Yanga kama hawatakuwa makini, kwa kuwa Darren Kelly amekuwa anapenda sana kutumia mfumo wa counter attack, kwa maana ya kwamba ana wachezaji wengi wenye uwezo wa kucheza mipira ile ya counter attack, kwa maana ya kushambulia kwa kushtukiza. Amekuwa akimtumia zaidi huyu mchezaji Serampilo Ngema, lakini pia na Katlego Oladisa, bila kumsahau Langa Chivaviro. Hawa ndio wachezaji wake hatari katika mfumo wa counter attack. Langa Chivaviro anakaa mbele, alafu Katlego Oladisa anakaa pembeni, alafu Serampilo Ngema anakuwa katikati, kwa maana ya kwamba zinapigwa pasi tatu mpaka unawafikia wapinzani wao. Kwa maana ya Serampilo Ngema ambaye anakuwa nyuma mara zote amekuwa akimpasia Katlego Oladisa, ambaye Oladisa pia anampatia Langa Chivaviro. Chivaviro ana uwezo mkubwa zaidi wa kukaa na mali kule mbele. Huyu Katlego Oladisa yeye akipewa mpira na Serampilo Ngema amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kukaa na mpira, kwa maana ya kupiga chenga hata watu wawili, kisha anampigia Langa Chivaviro ambaye yeye ni mshambuliaji ambaye ana mbio, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kutunza mpira kwa kuwa ana nguvu kubwa kama ambavyo anafanya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo akipewa mpira anakimbia na mpira kisha na kuweza kufunga, kwa maana kulingana na uwezo wake mkubwa wa kutunza hiyo mipira. Kwa hiyo Yanga kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants wanatakiwa kuwa makini. Marumo Gallants wanaweza wakawaachia Yanga waweze kucheza mpira, kisha wakiupata mpira wanapiga pasi tatu wapo golini kwa Yanga. Huo ndio umekuwa ni mfumo wao. Kwa hiyo kwa ambao hawaifahamu Marumo Gallants hapa kidogo watakuwa wameipata picha jinsi gani ambavyo kocha Darren Kelly amekuwa akiwatumia Langa Chivaviro, Katlego Oladisa pamoja na Serampilo Ngema katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza mashambulizi ya counter attack na kuweza kupata faida. Kwa hiyo Yanga watakuwa kuwa makini na hao wachezaji watatu kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants. Lakini pia Marumo Gallants pia watakuwa kuwa makini na wachezaji wa Yanga, Fiston Kalala Mayele, Stefan Aziz Ki, Khalid Aucho, bila kumsahau Jesus Duka Peli Morocco, Kennedy Musonda na baadhi ya wachezaji wengine. Wapo wachezaji wengi ambao pia Marumo Gallants wanatakiwa kuwa makini nao kwa kuwa ni wachezaji wazuri, bila kumsahau Stefan Aziz Ki na Bernard Morrison.